Kujua role yake sawa kichwa ya mke wake. Raison zinaweza kuwa mbili wala tatu wala sijue zaidi ya tatu. Inaweza kuwa labda mume hajue kabisa role yake sawa mwanaume, hajicomporte sawa responsable, ya convaincre mke wake kama yeye kabisa ni kichwa. Unajua kuna mengine kama tulisema mwanaume hawezi kujitaya mnyumba kama mimi ndio bwana, mimi ndio baba. Hapana. Yo peke itajifanya kufuatana na vile mtu anajicomporte. Comportement ya bwana ndio tavuta mwanamke kuingia kanisa. Sababu pale déjà kama Kristo ndio bwana wa kanisa na bibi naye bwana anaonekana ndio kichwa na ndio bwana wake. Ni kusema anamsimamia, anakuwa kiongozi wake kama vile Kristo pia ni kiongozi wa kanisa. Mume anapaswa tumika zaidi kusudi aconvaincre mke wake kufika. Labda mke wake hajaokoka, balipendana tu. Bwana alijaliwa neema kuokoka, kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wake. Sasa pale Bwana atakuwa mchungaji wa mke wake, ni yeye atamfundisha neno la Mungu, sababu ndani yake muna neno la Mungu na atamtransmettre yale ambayo Mungu ameweka ndani yake. Ni sawa vile tulisema ya kwamba Mungu wakati aliumba mwanadamu ama aliumba mwanaume alimwambia mwende mkazae, mkazae. Tulionyesha ya kwamba kuzaa haiko tu kuzaa ama kuzaa watoto, lakini kuna ile kuzaa ni kusema kujireproduire pia. Wewe ambaye ulimpokea Kristo pia uvute wengine kwa Yesu. Ile ni mojawapo pia ya kuzaa. Ni kusema wewe umekwisha kuokoka, uconvaincre sasa mke wako naye apate kuja kwa Yesu Kristo. Ni kusema a force ya kufunzwa, a force ya kupokea neno la Mungu, mke pia anaweza kubadilika. Sababu neno la Mungu linasema ya kwamba imani huja kwa kusikia sikia neno la Mungu. Kama vile Kristo hakuchokaka kwa ajili yetu, alikuja akatufia Goligota, alitoa uhai wake kwa ajili yetu. Mume naye sherti ajitoe kama vile Kristo alivyojitoa kwa ajili ya kanisa. Ile njoo ninasikia ninaweza kujibia pale. Sijui kama unaridhika mtumishi wa Mungu.
Asante sana mchungaji, nashukuru kabisa kwa kuweza kusaidia.
Asante.
Kwa hiyo so unamaanisha kwamba lazima mke asimame pia na mume katika huduma zake.
Normalement mke anapashwa kusindikiza mume wake katika huduma. Sababu wakati familia habiendeke, ule mtumishi asijatendre kama Wakristo watamsikia wakati mke wake hamsikie, habasemee kumeme onde na mke wake. Nikisema ya kwamba kama nyumbani vinaendeka ni pale ndio vinapaswa kuanzia. Kama alishindwa convaincre mke wake, haitakuwa facile convaincre watu wengine ambao hawaishi nao kusema ya kwamba mfuate Kristo. Nikusema sherti aombe Mungu, sababu ile kazi ya kufanya huduma ni Mungu anatupatia, ni yeye anatupatia ile sagesse tunaipata katika neno lake, ni yeye anatupatia akili. Ni kusema kwa Mungu tunapata pumzi ya uhai, tunapata akili, tunapata pia sagesse ambayo tunapokea kupitia neno lake. Na ile sagesse ya Mungu ndiyo inatusaidia kuresoudre maprobleme zilizo ngumu. Hakuna mtu anaweza kuresoudre probleme ile surtout ile ya kiroho kwa akili yake binafsi.
Asante sana.
Ni Mungu anatusaidia kuweza kurahisisha. Asante.
Neno la mwisho mchungaji, ambaye nataka kuuliza, unasema nini kwa ajili ya wale wanaume ambao wanaachaga wanawake na watoto waende kanisani kisha wao wanabaki nyumbani? Unasema nini?
Kama vile tulisema mafundisho, tulisema mtu wa kwanza mwenye anapashwa kuwa na lazima ya kutafuta Mungu ni mwanaume. Sababu mwanaume kama kichwa iko sawa, viungo vyote vitatembea sawa. Ni kusema kama mwanaume anapokea neno la Mungu, anapokea wokovu, ile wokovu itambukia kule chini, itambukia mke, itambukia watoto. Lakini kama ni contraire, iko itakuwa vigumu. Ni kusema ule mwanaume mwenyewe haingie kanisani, sijui atashinda aikuongoza. Ni Mungu anatujalia, anatupatia hekima, ndiye anatupatia maarifa ya kuweza kuongoza kundi ambalo alitupatia. Sasa kwa akili zake mwenyewe sijui yeye atarahisisha namna gani, maproblema atatatua namna gani, na Mungu anatuwezesha kutatua maproblema. Ni kusema Kila mwanaume kitu anapaswa kutafuta hapa chini ya jua ni kutafuta kuwa en bonne relation na Mungu, sababu ukiwa rafiki wa Mungu, kufuatana vile tulipima kufundisha, tulileta example fulani, wale ambao walitembea na Mungu, Mungu alikuwa anawafunulia siri namna wataongoza kundi ambao wako naye. Tulionyesha habari za Musa, namna gani Mungu alimfunulia wakati walipata vita jangwani, Mungu alimfunulia namna gani atafanya kusudi apate kushinda ile vita. Na kweli sababu alitii neno la Mungu, Mungu aliweza kumuongoza kwa kushinda ile vita. Tena Musa wakati alienda kuondoa wana wa Israeli Misri, haikukuwa facile, haikukuwa facile. Walikuwa Mungu aliwapatia 40 huko Misri. Wakati walifika Misri walifanya ile miaka 40, lakini pia Farao akaongeza naye yake miaka 3. Ile miaka 3 ilikuwa ya negotiation, ilikuwa ya negotiation, lakini sababu alitembea, alikuwa na Mungu, Mungu alikuwa naye, Mungu alimwezesha kuresiste na kuweza kuconvaincre Farao kusudi alibere wana wa Israeli wapate kwenda kwa nchi ya Kanani. Asante.
Asante sana, nashukuru mchungaji, Mungu akubariki na Mungu aendelee kukutia nguvu na kufungulia zaidi maono kuhusu kufundisha wanaume.
Ndio, asante. Asante.
Ubarikiwe sana na karibu kwenye Winnipeg Swahili TV. Mungu akubariki.
Asante.
Asante.
Na mimi nashukuru pia.
Asante.